Ni kwa nini uliamua, kwa nini ulichagua Lea ndo anafaa kuwa mke wangu na mama watoto wangu? Why?
Jamani.
Unajua sijui kukuuliza hilo swali.
Hujawahi kuniuliza.
No. Wewe fikiria tu umekuja tu ukaoa.
Ah, you wanna know?
Lakini I really wanna know. Ni kwa nini?
Of course, kwanza, you know you're my best friend. Rafiki wangu for many years.
BFF.
BFF, kwa rafiki yangu for many years. Umenisaidia kwenye vitu vingi as a friend. Alafu na mimi nilikuwa niko alone. When I have issues, nilikuwa nakucheki. Wewe ukiwa na issue unanicheki. Ukikwama sehemu unanipigia simu. Oya, choo.
Ni kweli?
Eh?
Kweli.
Kama kuna fisi inapita pita unanipigia simu.
Wanakuja kuokoa jahazi.
Nakuja kuokoa jahazi. So sasa it became yani
So that's the only reason
no, those are some of the reasons. And you're my friend, yeah, and we ni mama, you are a mother.
that I was your friend, nilikuwa rafiki yako.
Yani ulikuwa kama mama kwangu. Yeah, you took care of me, you took care of your house. Ulikuwa unatualika wageni, unapika msosi yani ya hatari mpaka watu hawataki kuondoka.
Hivi unakumbuka back in the days, eh?
Wale walikuwa wanakuja mpaka wanaficha chakula.
Anasahau akishalewa anasahau chakula kinaoza huko chini.
Anasahau. Yeah, so hiyo pia cooking thing safi, very clean, meticulous, napenda.
Yeah. Yeah.
Yeah, and the person ambayo that you are, very loving, very caring, mtu wa watu, madhambi za watu unasahau in 2 minutes. Za kwangu I'm sure you don't remember nyingi tu.
Ni kweli. No. Kwa kweli sikumbuki.
Hata za juzi.
No, mtu akisema samahani, mimi nasahau.
Yes. It's done. Yeah, so and I was wondering, wewe, mimi ni mume wako, ni baba, watoto watatu.
Yeah.
Ni kitu gani unakipenda, yani nikifanya kama baba unakipenda sana kama baba? That means
Kwa kweli kitu cha kwanza kabisa is the fact that unampenda Mungu.
Amen. Yeah, asante.
Yani that fact alone. Na mwanaume akishampenda Mungu, naamini kila kitu kina flow in place.
True.
Yani mwanaume akilack kuwa na uwepo wa Mungu, ndio kila kitu kinaharibika. Lakini the fact that unampenda Mungu, na nadhani ile strength na mapenzi ya Mungu ndio inafanya kuongoza familia. Unajua eh? Yani ukimpenda Mungu, then mwanaume tayari anajua majukumu yake kama mwanaume.
It's true.
It's not rocket science. Yani sio utaji akili nyingi. No.
Yeah.
Yani it's that easy.
I appreciate that.
Yeah.
Appreciate that.
It's that easy.
Sasa ni nini nikikifanya unakipenda mimi kama baba?
Yani kwa mfano kama uki zile hela zile ukinipaga mwisho wa mwezi.
Ile
Kwani kuna mwanamke gani hapendi hela? Subiri kwanza.
nani?
Zile hela zile za majukumu zile unanipa hela. Hela hizi hapa. Yani ule uhuru una nafasi, alafu unaniachia mimi nipange vile ninavyojisikia.
Jinafas.
Yaani unanipa hela, alafu huulizi imeenda wapi, umefanya nini, lakini mradi tu vitu viko sawa. I love that about you.
Oh, well.
Nani, I love that about you. That and alafu another thing ninachokipenda, hela yangu mimi huiulizi, huifuatilii wala huitaki. With all that you've said, kweli. Do you want a baby? I mean, after 3 kids.
Well,
After 3 kids, unataka mtoto mwingine? Maana unajua sisi tulikuwa tumepanga watoto wetu, tumeacha gap kubwa kubwa because Ricky ana miaka 21.
it,
Michelle is 19.
19.
Kwa 2 years tuliacha.
Rick, Jeremy is 15.
Jeremy is 15. Kwa 4 years tuliacha. So kuna haja kweli au tu enjoy tu maisha sasa hivi jamani?
Ah, hutaki katoto kakuite bibi? Anaita bibi.
Do I look like a baby to you?
No, no, no. Kwa sababu kids her age or his age watakuwa wanakuita bibi.
Unaona kama baby mimi? Yeah.
Akizaliwa atakuwa wanakuita bibi. So na yeye atachukua hiyo hiyo bibi.
Anaye anapika hapo hapo.
Yeah, ana pick up eh. Don't you see there's some other kids who call their mothers auntie.
Hapana. No, lazima, no. Mimi I think mimi nadhani tumefanya vizuri kwenye kupangilia.
Kupangilia iko vizuri.
I think age difference ya watoto wetu imekaa vizuri.
Unaweza ukaniachia simu yako nikakaa nayo hata siku moja.
Amna, mimi sikuachii simu yangu.
Fine.
Na mimi ni peace bwana.
Unaficha nini?
Unanionaje?
Kwa kuna vijamaa vinatuma mi message mule.
Always. Kwani wewe ungependa kuwa na mwanamke ambaye atongozwi?
Kwa hiyo unatongozwa.
Siku zote, asubuhi, mchana, usiku. Kwa ni vizuri. So hakikisha kwamba wewe unavyoendelea kuishi na mimi, eh? Kama wewe mimi ni demu wako, sio wife.
What do you mean?
Simu yangu sikuachii. Nakuachia ili iweje?
Hao ni akina nani wanatuma message?
There's different people who have the same interest as you.
Na wanapiga na simu kabisa. Na wanapiga simu pia.
Kwani wewe ulivyonitaka mimi unafikiria watu walikuwa wanitaki?
Ah, walikuwepo na si ulikuwa unawakimbia.
Kuwakimbia unawakimbia, unaendelea kuambia jamani I'm married, lakini by the way it's important for a woman to be approached. It's very, na kama kuna mwanamke yuko nje anataka kusema hapa sasa hivi kwamba kutongozwa hapendi, ni muongo.
Kwa hiyo na mimi nikatongoze.
Sasa wewe ukiamua kutongoza ukaenda kupata maukimwi huko, shauri yako.
Ah, ukimwi ese, chief.
Hivyo unajua sasa hivi ukimwi, lakini sasa hivi ukimwi haitishi kama zamani. Nadhani cancer sasa hivi inatisha zaidi.
Kansa siku zote inatisha. Ukimwi ni kwamba imekuja mpya.
I think cancer is more scarier than ukimwi because siku kuna ARVs.
Always, imekuwa always. Na ndio hivyo ukiwahi ARV mapema, yani unapunguza hata nani ya immunity unaiboost.
Ukifanyaje?
Ukiwahi kuanza ARV mapema.
Yani kwamba sasa unajuaje kuwahi?
Sasa ukijua kama leo, si unawahi kwenye kituo, ukishajua sio unakaa unasikilizia oh sijui nini. Nenda kwenye kituo. Or rather ukienda kwenye kituo wakuambie kwamba unayo immediately.
Kwani kuna technology hiyo?
Ya kufanya nini?
Yaani kwamba mimi leo nimetembea na mtu ambaye ameathirika. Kwa mimi nikihisi huyu mtu nilikuwa simwamini, kwa maana kesho
Sijui inachukua muda gani, but it's always important to keep checking, especially ukiangalia lifestyle yako. Kama wewe ni mtu ambaye
na unahangaika sana.
unahangaika, ni vizuri at least unapitia unacheki. Huwezi kujua ulitembea na nani. And especially kuna watu ambao hawapendi kutumia condom. Anasema huwezi kula pipi na nini yake.
Nini?
Pipi ati na ile rapa yake.
Pipi gani Arbab?
Pipi ya kawaida. Pipi ya kawaida.
Yaani hizo vitu vinaitwa pipi.
Ah, pipi ya kawaida like ukinunua pipi.
Huko mtaani zinaitwa pipi.
No, ukinunua pipi si ni tamu.
Wewe unaitaga pipi? Ndio pipi. Kumbe ni muuni wewe.
Mimi
Naweza kuwa na mashaka na wewe sasa.
kivipi? Miaka yote hii leo ndio naanza.
Wewe. Pipi?
Leo ndio naanza.
Okay.
No, watu wanasemaga, I have friends, anasema mimi condom z. Naambia bwana wewe kuna siku utakuja unalia hapa. Sasa wewe kapisi kija kakanichanganya, alafu ungetaka niwe na kapisi.
Well, I think mimi unajua akili yangu ni pana sana. Akili yangu pana sana na siwezi kusema huwezi kuwa na mwanamke. No. Kama wewe kwa nafsi yako, kama wewe nafsi yako, kama wewe nafsi yako inakuruhusu
Nakusikiliza kwa makini eh? Nakusikiliza kwa makini, ukae ukijua.
kuwa na mwanamke mwingine, mimi sio Mungu wa kusema usifanye, lakini ukae ujue unavyoenda huko nje ukumbuke kutumia condom, au sio? Ukienda kulala kwenye magesti guest ya ajabu ajabu, hakikisha kuna neti ya malaria.
Jamani.
Ndio hivyo, because ukiumwa atakao kuuguza hata huyo mwanamke utakayemuokota ukiumwa atataka kukuuguza wewe hospitalini.
Chief. Are you serious?
Itabidi mimi ndio nije hospitalini wanaomjua.
Hebu ngoja nitoe hizi nikuone vizuri.
Nini?
Eh?
Yeah. Kwa hiyo unapofikiria kufanya hivyo vitu ufikirie kwa upana sana.
Mimi
Ase, asante sana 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 kwa kunileta hapa. Yaani unajua nilikuwa sijategemea.
yeah.
Nimetoka safari afu ukaniambia tu tukutane hapa DM Cafe. Yaani sikutegemea kwa kweli. Kwa asante sana.
Karibu sana.
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo unajua tunavyozidi kukaa kwenye ndoa kuna vitu vingi ambavyo hatuongei siku zote.
Yeah.
So asante.
Yeah.
Nimejua vitu gani vinakukwaza, nimejua vitu gani vinakusumbua na nitajaribu, nitajitahidi kurekebisha pale ambapo nitaweza kurekebisha.
Karibu sana.
You understand?
Nakuelewa.
Yeah.
Nakuelewa kabisa. Na pia mi nimejifunza vitu fulani hivi kuhusu, nimejifunza kuelewa kazi yako, na nashukuru sana Couples Challenge powered by Naweza kwa kutupa nafasi hii ya kukaa chini na kuweza kujuana zaidi. Kwa hiyo uvumilivu pia ni kitu ambacho kinahitajika kwenye ndoa na kwenye kazi pia. Kuna kazi ambazo wakati mwingine hazieleweki, lakini inabidi kuwa na uvumilivu.
Right.
Kwa hiyo tunashukuru sana, nakushukuru na wewe, and tuzidi kuwa pamoja, na ningependa tupige cheers, tuangalie kama miaka 50 ingine ambayo inakuja.
Absolutely.
Yeah, cheers.
Absolutely, baby.